Sana kuliko ubaba. Hilo tukamaliza. Nadhani likaja swala jingine la niliulizwa kwamba unaionaje hii awamu ukilinganisha na awamu ya tano. Mimi nikasema kwamba awamu hii bahati nzuri kwamba kuna baadhi ya mambo kwanza kwa watu wa huku rais ametuhakikishia kwamba ataendeleza miradi ambayo ilianzishwa kwenye awamu ya tano, ambayo ni miradi ina maana sana kwetu. Lakini pia akaendelea akasema kwamba na mambo mengi ambayo ameyafanya, msitegemee kuwa kutakuwa na mabadiliko sana, nitayaendeleza. Sasa tuna sababu gani sisi ya kuundiwa hilo zengwe la kusema kwamba hatuipendi hii serikali? Kwa hiyo tukaishia hapo kwenye kuhusiana na hilo. Sasa tatizo, wakati naeleza swala la katiba, niliwaambia kwamba katiba huwa sio mwarobaini wa matatizo tunayoweza kuyapata kwenye nchi. Nilimaanisha kwamba unaweza kuwa na katiba nzuri, lakini utekelezaji wa ile katiba kulingana na uongozi uliopo wakaamua kuivuruga tu. Na nadhani ile unakumbuka kulikuwa na hoja nyingi kama hivi karibuni kulikuwa na hoja nyingi, na nchi nyingine nadhani mmeona wanaweza kufika katikati, mtawala yule akataka aongeze muda. Sasa nikasema lazima utengenezwe mfumo kwenye ile katiba inavyotengenezwa, unatengenezwa mfumo ambao unazuia utawala kubadilisha baadhi ya mambo ili checks and balances ziwepo. Mfano, nikawapa mfano Marekani. Donald Trump alishindwa kudani, angependa sana aendelee kuwa mtawala, lakini ile mifumo ile, mahakama iko strong, sawa. Ile ofisi ya mashtaka iko imara, na rais hana nguvu ya kumwamuru yeyote yule. Bunge nalo liko imara, rais hana nguvu ya kuliamuru bunge. Bunge linafanya mambo yake vizuri, kila kitu yanakwenda sawa. Sasa nikasema lazima tuwe na mifumo ya namna hiyo inayomzuia mtawala asiweze kubadilisha mambo alafu akataka mambo mengine ambayo hayakubaliki. Katiba ya Marekani nadhani mnafahamu ina zaidi ya miaka 200, lakini imebadilishwa nadhani mara 27 tu kwa ajili ya kuziba baadhi ya udhaifu uliokuwa unaonekana. Kwa hiyo mimi maana yangu sasa pale pale nadhani niseme kweli nilifanya kosa, nikatolea mfano ambao kwa kizungu wanasema nikatolea mfano wa past tense, yani wa sijui past tense ni nini kwenye Kiswahili, wakati uliopita, badala ya kutolea mfano wa wakati unaokuja. Sasa nikiwa namaanisha kwamba tusipokuwa uangalifu wakati unaokuja tunaweza kuchagua viongozi ambao wana matatizo ya akili. Mtu anaweza kuwa ana tatizo la akili, kapelekwa nani Mirembe au Bugando au wapi, akaingia kwenye uongozi. Mtu anamwe usitegemee kwamba atafanya vitu vya maana, atataka kuvuruga tu katiba. Lakini ni nani watu wametafsiri kama kwamba nilikuwa namaanisha, sijasema jina la mtu aliyekuwa na tatizo hilo, licha ya kwamba wapo ambao walikuwa wanasemana, mfano wagombea urais wakati ule nadhani mara tatu mara nne wanasema huyu akili zake hazitoshi, huyu nini hazitoshi. Ni kitu ambacho kimeshatokea, na ni kweli katika katiba yetu inataka unapogombea urais lazima cha kwanza uwe na akili timamu. Sasa bahati mbaya katika kueleza nikaeleza ni kama kitu kilichopita, na ndio nikapewa watu wakatafsiri kwamba nilikuwa namaanisha labda rais aliyepita, lakini sijasema ni rais yupi au nilikuwa namaanisha mtu gani. Wengine wanauliza ni nani ulikuwa namaanisha, lakini mimi nilikosea tu nani katika maelezo, badala ya kusema future, yani kipindi kijacho, katiba inaweza kuwa nzuri mkaweka mtu wa akili ambazo sio timamu. Kwa hiyo nikawa natoa uangalizi kwamba ni vizuri sana tukawa waangalifu katika Kuweka viongozi. Nadhani niliishia hapo.
Mimi na watu wanajaribu kusema ni hatari zaidi kama unapata mtu anayeweza kufanya maamuzi. Ndio ukiwasikiza wanasiasa wengine wanasema ni hatari zaidi nchi kuwa dhidi ya tamko la mtu. Akiamka leo kama ni Aloyce Nyanda ni rais, akikasirika anatamka kesho tu nafuta Star TV naifuta, nafuta TBC naifuta. Kwa hiyo ni hatari zaidi. Sasa unafanyaje katika mazingira hayo ambayo na wewe unakubaliana kwamba ni hatari kabisa kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa anafanya maamuzi
Sasa nadhani tuwe waangalifu tu
katika kuchagua?
katika kuchagua. Hii mwe mna track record. Huko nyuma tulishachagua watu walishaga kwenda hospitali, wanini kwenye hospitali za vichaa wengine. Sasa mtu ana track record ya Mirembe. Halafu mnamwachia achukue nchi, unajuaje kesho anaweza kunani? Mimi kuna siku moja tulikwenda kumpokea waziri mkuu, tukaenda Malaika, lakini alichelewa kuteremka. Alipoteremka nikamwambia mheshimiwa waziri mkuu, tena waziri mkuu huyu Majaliwa, nikamwambia una raha gani?
Majaliwa.
Maana nimehesabu hapa naona bunduki kama ziko kama 20 na kitu zimekuzunguka. Huyu akija ndani, askari mmoja akija amechanganyikiwa huko, amegombana na mke wake, mtamtulizaje hapa? Wangapi watakaoteketea? Sasa ni vitu ambavyo vinakuwa created vya kufanya kutisha watu, vinakuwa created vya kutisha watu. Sasa mimi nasema hii nchi tujaribu nadhani tumepata joto ya jiwe kidogo, nadhani kipindi kilichopita. Nadhani sasa hivi tunaanza kuona raha, watu wana raha mioyoni. Alisemaga mwalimu siku moja kwamba tusifike mahala mtu akisikia koko hodi asubuhi au usiku unaanza kusema nani, huna peace of mind, hamna. Sasa tuweke taasisi zilizo imara, lakini chaguzi zetu tuweke watu ambao wana track record ya uungwana.
Lakini Dr. Diallo, unaonekana ni mtu ambaye haukuwa huru kabisa wakati fulani fulani hivi. Nikikusikia naona ni mtu kuna mambo mengi yalikuudhi sana, lakini haukupata fursa ya kuyasema.
Huwezi ukayasema kwa sababu mfumo ulikuwa sio rafiki, ulivurugika.
Sio rafiki.
Sasa ukiwa mfumo ukivurugika,